Ramadhani Cup ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa adabu. Maanake hawa Ramadhani Cup wakitoka kwenye Ramadhani Cup watakwenda Ijumaa Cup, watakwenda Masahaba Cup hao, watakwenda Adhuhuri Cup, watakwenda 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 mwisho. Hebu kuweni na adabu na dini ya Mwenyezi Mungu. Na wote wanaoyafanya hawa, ni kuambieni Waislamu, naomba mnichukie mpaka kiyama. Yanayofanywa haya ni Waislamu watupu. Kama nilivyosema, kuna wengine huwa hawafungi, wanakula mchana ili usiku aingie akiwa na afya nzuri, anakula mchana. Hata Ibilisi hajawahi kufanya. Sema Mungu mimi nimekuasi, lakini huyu amechukua division 1.7 katika kuasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Najua ujumbe huu utawafikia. Naomba nyie watu wa media warushieni hao Ramadhan Cup, watanijua mimi Rusaganya ndio nimeongea, lakini nawaambia ukweli, naomba wanichukie mpaka kiyama. Ramadhani Cup ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa adabu. Wanaacha tena, siku hizi kuna mabinti nao wanakwenda kuwashangilia, na akichukuliwa mchezaji mmoja katika timu hizi mbili za hapa Tanzania analipwa 1M, milioni moja, milioni 1 analipwa Ramadhani Cup. Jamani, nyinyi watu wa Ramadhani Cup Dar es Salaam, hebu kuweni na adabu, muogopeni Mungu, mnapoteza hela. Wanaweza kusema kwani Rusaganya hela yako hiyo? Sio hela yangu, lakini kama uyaamini kwamba haya ninayosema sio sahihi, subiri ufe, utasema ya laitani na hutarudi. Manake kabali ya kaburini mwanangu, ile kabali konki. Wewe umeshasikia mtu akiingia kaburini anafanya nini? Ukishapigwa kabali tu kaburini hamna kutoka, na unaona kila kitu kwenye screen. Sasa wenzetu walioko hapa, haya makaburi ya Mwenye Mkuu, wallahi wanasikia, wanasikia kila kitu, na hizi adhana wanasikia, wanatamani warudi. Allah hayuko tayari. Na kuna wengine hapo Mwenye Mkuu kwenye makaburi na makaburi mengine duniani, neema walizopata kwa mema walioyafanya wakiwa hai, wanatamani warudi waongeze, haiwezekani, wanakula bata huko. Sasa kuna watu wamezikwa ni vijana, watoto wadogo, mpaka sasa mvi zimejaa kichwani, maanake kila siku anachukua mkongoto, kuanzia asubuhi mkongoto, alfajiri mkongoto, adhuhuri mkongoto, alasiri mkongoto, magharibi mkongoto, ishai mkongoto, Ijumaa mkongoto. Wanasema Sheikh Rusaganya acha kututisha. Sikutishi mwanangu, huyaamini haya, subiri ufe mwanangu, naomba mind mpaka mkauke, lakini ukweli wa kuwachapa bakora ni sisi. Tena ninakupiga kwenye mshono, umetoka theater sasa hivi, chana live mwanangu, sikuchani, ninakutoboa. Lazima tuambiane ni sisi. Haya maneno ninayasema mimi Rusaganya, nasema mimi Rusaganya. Je, uliwaambia? Nitaambia niliwaambia, walikuwa jeuri, waliniona kama mimi nataka kuwaomba hela.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.